Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Peter na ni business coach, lakini ni coach kwenye mitandao ya kijamii kwa maana na share fursa, lakini pia nafundisha namna ambavyo kuna fursa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo kama utazifahamu una uwezo wa kubadilisha kabisa maisha yako, hasa hasa unapotumia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii mimi imenitoa mbali sana na imenibadilisha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mimi nimeingia mitandaoni mwaka jana, nafikiri sasa hivi na miaka 2 mtandaoni, very seriously.
Okay.
Na kwa nini niliingia huko? Niliingia huko baada ya kuhitimu chuo, nikakutana na changamoto, tafuta ajira huku na huko sijapata.
Ya ajira.
Sasa mimi kwetu ni Tabora.
Okay.
Nikasema niko Dar es Salaam, nirudi Tabora?
Nirudi Tabora? Sio kweli.
Ah, hapana, siwezi kurudi Tabora.
Ukiwaza kula matobora yale na sasa ukaona hapana, mjini
Na nsansa na nswalu.
Nikasema hapana, nitapambana mpaka tone la mwisho.
kutambwa.
Ehe, sasa kwenye kupambana nikaja nikajikuta kwamba kumbe kwenye mitandao ya kijamii kuna fursa kubwa sana ambayo naweza nikaitumia na nikapata kile ambacho nilikuwa nadhani naweza nikakipata somewhere.
Kuna fursa. Okay.
Ehe, so nikaingia TikTok kwa mara ya kwanza, nikaanza kushare fursa, nikaanza kufundisha namna ya kutumia TikTok. Guess what? Nilikuwa sijui TikTok. Kwa hiyo nilikuwa najifunza, nikijifunza nafundisha.
Alafu na wewe unafundisha. I say.
Ukifikiria safari ya Tabora ukasema lazima nijifunze.
Lazima nitafute kitu cha kufanya ambacho kitanifanya nibaki mjini ya.
Ubaki mjini na umebaki kweli.
Nimebaki mjini na mpaka sasa hivi niko mjini na sio kwamba natia huruma.
We, hakuna unyonge.
Hakuna unyonge.
Uliwezaje kuwa unafundisha sasa kutoa hiyo elimu? Kwa sababu ulisomea masomo gani kwani wakati uko chuo?
Okay, mimi nimesoma pale Mlimani, UDSM pale nimesoma Creative Arts, nimesoma Film and Television Studies.
Okay.
Ndani yake sasa kuna vitu vingi sana ikiwemo masuala ya content creation na vitu vingi.
Biashara pia.
Biashara tunasoma kwa kiwango kidogo sana kuhusianisha namna ambavyo industry ya art inaweza ikaendana na business. Sasa mimi nikajikuta napenda zaidi kwenye biashara. Yeah.
Kaingia huko.
Okay, kwenye ukasema uliamua kuanza kutoa mafunzo kupitia mtandao wa TikTok baada ya wewe kuwa unajifunza na wewe kuanza kufundisha wengine.
Yeah.
Wakati unaingia unajifunza na kuanza kufundisha wengine, uligundua nini kinakosekana huku kwenye mitandao hasa kwa vijana?
Niligundua kwamba vijana wengi ndio wana nafasi kubwa, ni wengi sana mtandaoni, hasa hasa Gen Z. Ni wengi sana mtandaoni, lakini changamoto ni kwamba hawajajua kwamba mitandao ya kijamii inaweza ikakutengenezea kipato serious kabisa. Wanaitumia mitandao ya kijamii kama hobby, kama sehemu ya kupumzikia, kama sehemu ya show off,
Show off.
Au kupotezea muda.
kupotezea muda.
Niko bored, nitafanyaje?
Ngoja niingie Insta.
Wewe unakuta mtu ana iPhone 15 au ana iPhone, ana simu kubwa tu nzuri.
17 latest kabisa.
16, watu wana 17.
Yuko pale yani. Lakini yuko mtandaoni ana page private ambayo anaitumia kwenda kucomment hates kwenye page za watu. Hiyo sio changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba hajui afanye nini ili kusudi ajiondoe kwenye hiyo mindset ambayo yupo nayo. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, kumbe naweza nikaanza kutoa elimu juu ya namna ambavyo unaweza ukatumia mitandao ya kijamii na ukaweza kufanya kitu fulani. So nikaanzia pale. Na of course nilipokelewa vizuri sana. Mimi nilianzia TikTok.
Okay.
TikTok nimefanya kule, nilikuwa naitwa Dr. TikTok.
Okay.
Dr. TikTok bwana, nimefanya vizuri sana mwaka jana, na of course kuna vijana wengi sana ambao wamebadilisha mwelekeo. Nikaja nika impact maisha ya vijana wengine wengi ambao wakataka kuwa kama mimi. Sasa wanatoa elimu na wao namna ambavyo mtu anaweza akatumia TikTok na akapata kitu fulani. So mpaka sasa hivi wapo wengi though wamenufaika, lakini kuna watu ambao nimewamentor, nimewacoach kabisa ambao wapo mpaka sasa hivi wanaingiza kipato, wanaendesha maisha kabisa.
Ambao wamenufaika.
Lakini wapo wengine ambao wako mbali, lakini huwa wanapata feedbacks kwamba bwana, kile ulinifundisha kile nakifanyia kazi na nakiona kinanipa matokeo.
Okay. Okay.
Yeah.
Basi na sisi leo tunataka tuipate hiyo elimu ya ni namna gani tunaweza kutumia mitandao ya kijamii kujiingizia kipato ama kuweza kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Hiyo elimu kwenda nyingine.
Okay. Sawa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kifahamu ili ujiposition kwenye nafasi ya kuingiza pesa kwenye mitandao ya kijamii ni lazima kwanza ujue wewe unataka kufanya nini na utaingizaje pesa. Yaani unaingia mtandaoni Kutaka kufanya kitu fulani ukiwa unajua kabisa pesa itaingia kwa namna hii, ijapokuwa inaweza isiwe leo wala kesho.
Mm.
Inaweza ikawa ni process ya muda kidogo, kwa sababu unatakiwa ujenge brand. Brand ni nini? Brand ni kuaminika na kuonekana zaidi kwa watu na watu wa feel proud kuwa na wewe.
Ndio.
Sasa ukifikia kiwango hicho, hapo sasa pesa inaanza kuja. Sasa kitu cha kwanza ni hicho.
Mm.
Tafuta kitu ambacho inawezekana unakipenda au haukipendi, ila kinaonekana kina uwezo wa kuingiza pesa.
Okay.
Halafu nenda kajifunze kile kitu. Inawezekana hujakisomea. Mimi sijasoma business typically au kwamba nimesoma social media typically.
Mm.
Hapana, sijasoma hivyo vitu. Mimi nimesoma film and television.
Mm.
Lakini nina uwezo wa kukaa chini na mtu na nikamsaidia kuhusu social media na akanilipa pesa na akapata kile ambacho anakihitaji.
Maisha kaendelea.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nenda kajiposition kwenye kitu ambacho wewe unahisi unaweza ukakifanya na baadaye ukikaconvert kikakuletea pesa.
Mhm.
Chagua mtandao ambao unataka kuutumia. Kama ni Instagram, kama ni TikTok, kama ni Facebook au ni YouTube, chagua mitandao miwili au mmoja ambao utaconcentrate nao masaa yako mengi zaidi. Kwa sababu mitandao ya kijamii ina algorithm, na algorithm za mitandao ya kijamii zinatofautiana.
Okay. Mm.
Ya Instagram ni tofauti na ya TikTok, ya TikTok ni tofauti na ya Facebook, tofauti na ya YouTube.
Mm. X, yeah.
Kwa hiyo zinatofautiana kabisa. Kwa hiyo nenda ka concentrate na mtandao mmoja ambao utaujua nje ndani kwamba nikiweka hiki watu waliopo huku wanapokea zaidi vitu vya namna hii.
Mm. Mm.
Halafu sasa anza kutoa elimu kuhusiana na kile ambacho wewe umejifunza.
Mm.
Itafikia kipindi kuna watu watakuamini na kweli utakuwa unatoa msaada, kwa sababu tunalipwa kwa kutatua changamoto za watu.
Ndio.
Tunalipwa tunapotatua matatizo ya watu, tunaleta solution.
Mm.
Manake kama wewe hautakuwa na tatizo ambalo unalitatua, ni ngumu kuingiza pesa.
Ni kweli.
Sasa kwa hapa kwenye mitandao ya kijamii kuna njia nyingi sana za kuingiza pesa.
Mm.
Lakini kwa mazingira yetu sisi Kitanzania, Kiafrika, tuko limited kidogo.
Mm. Mm.
Tukizungumzia mitandao hii, kuna mitandao ambayo inalipa, yani kwa kuposti maudhui yako kule una uwezo wa kulipwa. Tunazungumzia mtandao kama Facebook sasa hivi wanalipa.
Mm. Mm.
Tunazungumzia mtandao kama YouTube wanalipa. Lakini mtandao kama TikTok, mtandao kama Instagram ni mitandao ambayo bado haijawa wazi kwamba okay, tunakulipa kwa namna hii.
Mm. Mm.
Ijapokuwa kuna mataifa ambayo wanalipa kabisa.
Okay.
Sasa watu wengi wako Instagram, wako TikTok, kwenye mitandao ambayo hailipi.
Na wengi ndio ndo wako kwenye hiyo mitandao. Wengi Facebook walishaikacha.
Changamoto mojawapo kubwa ambayo nimekutana nayo baada ya kuanza kufundisha kwamba kwa kutumia mitandao ya kijamii una uwezo wa kuingiza pesa, nilikutana na changamoto kubwa ya mindset ya watu kwamba ni uongo, unataka kuibia watu.
Mm. Mm.
Naelewa, kwa sababu watu hawajawahi kuingiza pesa, hawajui.
Kupitia mitandao.
Na wapo kwenye mitandao ambayo of course haitoi priority nzuri ya mtu kutengeneza content na kuiposti na kuingiza pesa.
Mm.
Kwa hiyo ukimwambia utaweza kuingiza pesa hakuelewi. Umeona? Lakini kuna njia nyingine sasa nyingi. Hiyo tumenyimwa.
Mm.
Tumepewa kwa kiwango kidogo sana kwenye baadhi ya mitandao. Kama kwa TikTok ni lazima uende live.
Mm.
And guess what? Unapoenda live TikTok, TikTok hawakulipi.
Mm.
Anayekulipa ni yule anayekutazama na kupa gift.
Ndio zile gift zile,
Ndio maana mtu akiwa live TikTok anaomba gift.
click here, bonyeza hapa, bofya hapa.
Na wanadai kwa nguvu.
Sasa ndo pesa. Bando linarudi na faida.
Na of course ni wanapata pesa ijapokuwa ni pesa ndogo, ni pesa ndogo.
Mm.
Ukisema ni unahitaji kupata pesa kweli ya kuendesha maisha na ukategemea kwenda live tu ya TikTok ni ngumu kidogo.
Mm.
Lakini kwenye mitandao hii mingine kidogo unaweza ukalipwa. Sasa njia zingine ambazo unaweza ukazitumia ukaingiza pesa zipo.
Ambazo?
Sasa ukishajiposition kwamba bwana, mimi nina uwezo wa kukusaidia wewe nikakufundisha namna ambavyo ngozi yako unaweza ukaitreat vizuri bila kutumia dawa na ikaweza kuwa nzuri, ikaweza kuwa nyororo bila shida yoyote, bila kutumia gharama kubwa.
Mm.
Kuna watu watakuja kujifunza kwako, okay, kwa tunaweza tukafanya hivi na hivi, ngozi ikawa nzuri. Okay, sawa. So hapo unakuwa unatoa huduma. Okay, mimi naweza nikakufundisha namna ambavyo unaweza ukatumia mitandao ya kijamii na ukaweza kuwafikia watu wengi. Okay. So kwa hiyo unaweza ukawa social media manager. Sawa, mimi na biashara yangu nataka unisaidie kuisimamia. Tayari hapo unalipwa kwa kutoa huduma ya kusimamia Biashara za watu mtandaoni. Umeona? Okay. Mimi nataka niuze bidhaa, nataka nifanye biashara ya kuuza bidhaa. Sio lazima uwe na mtaji wa kuanzisha biashara yako. Hiyo kwa Tanzania kidogo tumewini. Tuna mawinga wengi sana Kariakoo.
Yes.
Ehe, wanauza simu, wanauza nguo, wanauza nini.
Kila kitu
Unakuta mtandaoni mtu amejibrand vizuri sana. Unasema ili duka liko vizuri, naweza nikanunua hapa. Lakini guess what?
ni winga.
Ana duka.
Lakini ametumia akili, anaingiza kipato.
Lakini anaingiza kipato. Anaingiza kipato na si kwamba ni kosa. No. Anaingiza kwa sababu dunia sasa hivi inatupendelea, inatupa hiyo opportunity. So mtu anaweza akauza bidhaa ambazo si zake, hajui mwenye duka amezipataje, lakini mimi nikaenda nikaziuza na mwenye duka akapata hela yake na mimi nikapata hela yangu. So hiyo ni njia nyingine. Lakini bado kuna njia zingine nyingi. Umeona? Unaweza kwenye mitandao ya kijamii inakupa nafasi. Sasa hivi bila shaka kuna watu unakutana nao, wanakuambia mimi ni fitness coach.
Yeah.
Anakuambia mimi nafundisha namna ambavyo unaweza kupunguza uzito. Unaona?
Yes, wengi sana.
Wengi sana. Why? Yule mtu hana product, sawa? Hana chochote ila ana skills kwamba anaweza akakupa program ambayo itakusaidia wewe upungue uzito either ndani ya miezi miwili mitatu, either kwa kufanya mazoezi fulani au kwa kula chakula fulani au kwa kutumia mchanganyiko fulani, kinywaji fulani. So yule hana product, hana nini, ila ana skills. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho kitakusaidia wewe kuingiza pesa kwenye mitandao ya kijamii ni kuwa mtu wa thamani, mtu wa value. Value ni nini? Value ni solution ya matatizo ambayo watu wanayapitia. Yes.
Sawa.
Tuna maneno kwanza hapa, alafu tutarejea tena kwako Emmanuel. Azam TV ni mwendo wa burudani sasa hivi jamani majirani, na kubwa zaidi kuna burudani 4 ndani ya Maxi. Azam TV Max nakuletea filamu mpya na za kipekee kwa wateja wetu wenye hadithi kali kutoka katika aina mbalimbali kama mapenzi, familia pamoja na burudani. Kuanzia tarehe 4 April, furahia filamu mpya kila wiki kwa shilingi 2000 tu. Yani nazungumzia 2000, yani 1000 buku ya kwanza na buku ya pili tu kwa kila filamu kila wiki kupitia Azam TV Max. Usikose sasa kutazama na kutajia aina za filamu ambazo zinapatikana Azam TV Max. My Son tarehe 4 April, lakini Couple Goals tarehe 11 April, Green Tanzanite tarehe 18 April, Jenina tarehe 25 April. Fungua app ya Azam Max, Azam TV Max kwenye simu yako, nenda sehemu ya movies, chagua filamu unaotaka kutazama kisha lipia kwa urahisi kupitia mobile money au debit card. Aha. Huna app bado? Mimi nakuuliza, pakua Azam TV Max leo kwenye simu yako ya Smart TV. Azam TV Max, burudani popote. Jimaxishe wewe.
Tuko Jamvini Majirani na tuko na Emmanuel anatupa elimu namna gani tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii kwa kujinufaisha na kujiingizia kipato, mbali na vile ambavyo unatumia kwa ajili ya kujiliwaza, kupoteza muda, wakati mwingine kujikuta unaingia kwenye vikundi fulani vya timu fulani ambazo zinatengenezwa mtandaoni na unajikuta umeshadumbukia huko. Kwa hiyo ukikaa muda wote huko unaandika comments zisizokuwa na maana, na watu wengi, vijana wengi hasa, wanajikuta wanaingia matatizoni kutokana na kufata mkumbo kupitia hiyo mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii.
Lakini wewe unaweza ukaitumia tofauti kabisa, kama vile ambavyo tumefundishwa hapa. Unaweza usiwe na mtaji, kupitia simu yako na hilo bando ambalo huwa mnaambiana bongo, bora ukose hela ya chakula uwe na bando. Hilo bando hilo linaweza likakuingizia pesa na ukaweza kunufaika. Ukatumia ujuzi wako kutoa elimu kwa wengine, ukajifunza na wewe ukafundisha wengine. Lakini siku hizi kuna watengeneza maudhui wengi. Watu wanafanya comedy, watu wanafanya mapishi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwenye hawa wanaotengeneza maudhui ambao tayari wameshajitambulisha kama watengeneza maudhui na tunawatambua hivyo, ni kitu gani huwa wanakosea ama kuna vitu gani huwa wanakosea ambavyo wewe umeviona na unatamani kuona wakifanya mabadiliko ili waweze kusonga zaidi na kupata pesa zaidi?
Okay, sawa. Sasa kwanza hapo kwenye content creators wa Tanzania, moja kati ya kitu ambacho wanakosea sana ni kukimbiza trending kuliko kukimbiza value.
Hapo tufafanulie hapo sasa.
Mtu yuko tayari afanye chochote ili mradi apate views wengi, ili mradi afatiliwe, ili mradi atrendi.
Neno hilo.
Watu hawalipi kwa sababu una trend. Watu wanakulipa kwa sababu una value, una thamani. Okay, tuje hapa kwa watu ambao tayari wako mtandaoni, wameshaji establish, tayari wana brand tuseme. Ehe. Unajua kuna mtu anaweza akatengeneza brand, ana followers 10,000 tu Instagram, akawa na uwezo wa kufanya kazi na makampuni makubwa sana na anamlipa vizuri.
Kweli.
Kuna mtu anaweza akawa na followers milioni 1, asipate brand deals, asipate chochote kwenye makampuni yoyote. Why?
Very true.
Ni kwa sababu makampuni yanaangalia zaidi value ambayo unaitoa.
Okay.
Hawaangalii je, wewe una trend au vipi? Inawezekana una trend lakini hauendani na thamani ambayo kampuni inayo. Ehe, kumbuka kampuni inapotaka kufanya kazi na wewe wanahitaji kuongeza thamani ya kampuni yao, sio kukuongezea thamani wewe.
Yes.
Sasa content creators wengi waliopo Tanzania hawana thamani, hawajajenga thamani mtandaoni. Ndio maana unajikuta makampuni hata likitaka kufanya naye kazi lina sita sana. Lina sita. Inawezekana deal iko wazi kabisa, lakini wakikaa wakimwanalyze huyu content creator wanaona no, tunaenda kupunguza reputation yetu kwenye kampuni. So wanachokikosea ni hicho. Acha kuwaza zaidi trending. Anza kuwaza zaidi value, thamani ambayo utaitoa endapo kampuni fulani wataamua, watakaa chini kukudiscuss, wafanye kazi na wewe, wazipate zile, wapate umuhimu kwamba okay, huyu tunaweza tukafanya naye kazi na tukapata kitu fulani kwenye kampuni letu. Yes, kwa sababu wapo wengi sana. Yani tukizungumzia TikTok, I say TikTok nafikiri pia ni mtandao rahisi sana kwa mtu kwenda viral, mtu kukutana na watu, kuonana na watu. Inawafanya unatengeneza maudhui mara chache kadhaa tu, boof, una followers 50,000, boof, una followers 100,000, unaenda. Sasa kuna addiction inakuwepo. Ukitengeneza content moja ikaenda viral, kuna addiction inakuja. Okay, sasa hapa nifanyeje tena niende viral?
Sasa tafanyaje?
Kwa unapambana ili uende.
Unaanza kupambana sasa, unajikuta unafanya vitu vya hovyo, haviendani na thamani ambayo ulitakiwa uijenge.
Ndo pale mtu unasema mtu huyu nilikuwa namuheshimu kabisa, kwani imekuwaje? Kumbe mwenzako anakimbilia trending.
Kabisa. Kabisa.
Na ukiangalia kweli Bongo watu wengi wako hivyo.
Kabisa.
Na nilikupa mfano wa TikTok nikakwambia kuna baba na mheshimu, niliwahi kufanya naye kazi, nimemkuta anakata mauno TikTok.
Kila mtu ana trend.
Unakumbuka umi nilikwambia?
Afu mtu mzima amechanganyikiwa.
Alafu mtu mzima nikasema kwani huyu vipi? Sasa inawezekana kwa sababu alikuwa anatoa elimu pia. Sasa inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo alivitoa TikTok vikaenda, alafu alivyoona kama kapoa akasema mimi nitafanyaje?
Pamepoa.
Sasa
Sasa lakini pia huwezi kuwa kwenye trending siku zote kwa
Ngoja niende sawa na Gen Z bwana.
haiwezekani.
sababu kuna kupanda na kuna kushuka.
Haiwezekani.
Kabisa.
Otherwise ufanye kitu ambacho hata ukifanya hicho kitu ambacho unahisi kwamba kitakupeleka kweli, kitakupeleka, watu watakuzungumzia, lakini bado
Ndo unashusha pia thamani yako kama
ndio hiyo
Kabisa.
alivyosema.
thamani unaoisema.
Kabisa. Kabisa.
Kuna watu ambao tunaona katika hii mitandao wanafanya vitu vya ajabu. Watu wanaacha maungo yao wazi, mtu anajitoa
Kabisa.
Ndo trending anatafuta.
fahamu na akili, yani akikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kukata mauno tu. Yani sasa anahisi kama ile ndio tobo lake la kutokea. Sasa na zile comment waga wanalewa sifa kwenye comment.
Sana, sana, sana.
Watu watakuja wanao comment ndio hao, mtu nakuta na followers mmoja, ana picha moja, haijulikani anafanya shughuli gani.
Ndio. Aweza kakupa
Ndio
Bwana.
deal.
anakuja, yes, aweza kukupa deal kama unavyosema. Ana comment pale, we mtoto hatari we, basi wewe kichwa hicho.
Yeah. Kwa unajikuta unarudia vile vile kuvifanya vile vile. Changamoto kubwa sana.
Kweli kabisa.
Ukishaambiwa kaone kenye kazuri, basi unachanganyikiwa sasa uzuri huo unaosifiwa unao.
Kwa hizi dakika 5 ambazo tunazo, hebu tupe ushauri vijana pamoja na watu wote ambao wanatumia mitandao. Ili inaweza likawa kwa vijana pamoja na watu wote. Siku hizi watu wengi wako mitandaoni, ndio kuna hawa wazee ambao tunawasema pia, ambao
Yeah.
Tunaowaheshimu.
tunasema wamekengeuka, siku hizi wameanza kumiliki smartphone, unamkuta tena huko naye anaanza kwenda na trending hapo, unasema huyu vipi?
Yeah.
Namna bora ya matumizi ya mitandao ya kijamii.
Okay.
Unajua wakati mwingine mtu anaweza akaa hajajikita hata kusema labda naweza nikapata hela, lakini akajikuta kuna maudhui Ambayo anayaweka yakampa thamani kiasi kwamba kuna mtu mmoja akatokea akasema wewe unafaa kwenye kitu fulani, na hiyo ikamuamsha sasa akaenda kwenye njia nzuri zaidi ya matumizi.
Yeah, ni kweli. Sasa nizungumze na Gen Z kwanza. Gen Z tumebahatika. Gen Z tumezaliwa kwenye kipindi ambacho tumependelewa kuliko generation yoyote ambayo iliwahi kupita.
Kweli eh?
Kwa sababu zamani kukutana na watu 500 sehemu moja na ukawatangazia kwamba jamani nina biashara yangu ilikuwa ni ngumu sana.
Kweli.
Lakini leo hii nina uwezo wa kwenda live nikakutana na watu 200, nimekaa nikazungumza nao wakanielewa na wakafanya. Nina uwezo wa kuposti kitu changu kikawafikia watu milioni 1
Kwa muda mfupi.
na wakareact na wakaelewa. Umeona, huo ni upendeleo. Yaani tumependelewa sana. Lakini changamoto ni moja, hatujui namna ya kuutumia huu upendeleo. Tunautumia huu upendeleo kwa namna isiyo sahihi. Yaani Gen Z, unaweza ukaishi ndani bila kutoka kwa mwezi mzima, unakula, unapata hela, unanunua cha kununua, unafanya kila kitu ukiwa ndani umejifungia kwa kupitia tu mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii itakulipa, utatengeneza content, itakulipa, utaingiza pesa, utanunua unachotaka kununua, utakula, utafanya unachotaka kukifanya ndani ya mwezi mzima bila kutoka nje.
Umesikia mambo haya?
Yaani wewe kifaa chako ni simu na bando lako tu.
Maneno.
Basi. Basi.
Na uwe smart kichwani.
Sasa uwe smart na kwa maana hiyo ufanye mambo sahihi ambayo unatakiwa kuyafanya. And mambo sahihi ni yapi? Mambo sahihi ni kufanya vitu ambavyo vinawanufaisha watu wengine, vinaenda kusolve changamoto fulani kwa watu wengine, sio vinaenda kuleta taharuki kwa watu wengine.
Wengi. Sio vinaenda kuibua tatizo. Okay.
Gen Z, millennial, watu wazima,
Ndio, Y2K.
mna opportunity kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Gen Z wako mitandaoni na waliifanya mitandao ya kijamii ionekane ukiwa mtandaoni umekengeuka.
Okay.
Millennial au mtu mzima akiamua kuingia mtandaoni na akaamua kufanya mambo sahihi kwenye mitandao ya kijamii, anakuwa the best. Ninao makochi wengi sana ambao ni wazungu, ni wazee, na miaka 80, ana miaka 75, amejenga brand, anafundisha vitu fulani mtandaoni ambavyo huenda alitakiwa akae chini awafundishe watoto wake, alitakiwa akae chini awafundishe wajukuu zake, lakini anafundisha mtandaoni, anapata community kubwa ambao wanamwamini.
Okay.
Ina turn out anaanza kuombwa huduma, anaanza kuombwa bidhaa. Sasa mama, unazungumziaga hiki na hiki, sasa unatusaidiaje sisi ambao tuna hii changamoto? Kwa unajikuta alikuwa hana bidhaa wala hana lengo la kutoa huduma. Jamii ambayo inamfollow, ambayo inamfuatilia inaanza kumuomba, tunataka tukupe hela, tupe hiki, tupe hii huduma, tupe hii bidhaa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo watu wazima wakiamua kuingia mtandaoni na kuitumia mitandao ya kijamii kwa usahihi, wana opportunity kubwa ya kuexcel na kuingiza pesa mtandaoni. Gen Z wakiamua kutumia mitandao ya kijamii vizuri bila kuleta hizo changamoto ambazo tunazizungumzia hapa, wana uwezo wa kuingiza pesa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kama hawajaelewa hawataelewa tena, kwa sababu unachokifundisha na sisi hapa tunajifunza, lakini tuna imani jirani kuna kitu kikubwa sana ameweza kukipata kupitia hiki ambacho umemwambia, lakini anaweza akaendelea kujifunza zaidi kupitia wewe kwenye mitandao yako pia ya kijamii.
Yeah, of course.
Unapatikanaje?
Instagram napatikana kama Best Coach, TikTok napatikana kama Best Coach pia, YouTube napatikana kama Africa Digital, na kwa YouTube, kwa Facebook napatikana kama Best Coach.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.